Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kesi ya mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe yatarajiwa kuanza kesho baada ya kuahirishwa leo. Marekani yasisitiza serikali ya Ethiopia kuruhusu misaada ya kibinadamu Tigray. Na katika michezo tunawaletea yale yanayoendelea kwenye michuano ya Olimpiki Tokyo huko Japan. Hujambo na karibu mtazamaji katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine naitwa Mary Mgawe. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo katika matangazo haya, na bila shaka baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za michezo ya Olimpiki inayoendelea huko Tokyo. Hivi leo taarifa zetu za Duniani Leo zinaanzia nchini Tanzania ambapo kesi dhidi ya mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA Freeman Mbowe leo imeshindwa kuendelea katika mahakama jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa wakili anayemtetea kiongozi huyo wa upinzani Peter Kibatala, amesema kuwa walifahamishwa na mahakama kwamba kesi hiyo ingeendeshwa kwa njia ya video, lakini hata hivyo ilishindikana kutokana na changamoto za kiufundi katika vifaa, na hivyo hakimu Thomas anayeendesha kesi hiyo ikamlazimu kuiahirisha hadi kesho asubuhi. Nampisha mwenzangu Idi Uwesu ambaye anafuatilia matukio mbalimbali kuhusiana na kesi hii ili apate kutujuza zaidi.
Leo mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeshindwa kuendelea na kesi ya mwenyekiti wa chama cha CHADEMA Freeman Mbowe. Kesi hiyo ambayo ilipangwa kuendeshwa kwa njia ya video ama video conference imeshindikana kutokana na changamoto za kiufundi, na hii ni kwa mujibu wa maelezo ya wakili anayemtetea Freeman Mbowe Peter Kibatala, ambaye mara baada ya kutoka katika chumba cha mahakama hicho alizungumza na waandishi wa habari.
Wametoa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa ni corona. Well, whether ni nzito au sio nzito ni swala lingine, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba teknolojia imefeli, kwa tumeshindwa kufanikisha mchakato huo kwa sababu kumekuwa na mawasiliano hafifu au finyu kati ya mahakama, yani video conferencing facilities za hapa mahakama ya Kisutu vis-a-vis zile za gereza la Ukonga. Kwa hiyo baada ya kusubiri kujaribu njia zote, pande zote mbili, kwa maana kwamba upande wa mashtaka na upande wa utetezi pamoja na mahakama, tumekubana kwamba washtakiwa wote wataletwa mahakamani kesho mnamo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka huu, na basi saa 3 asubuhi. Na kesho sasa hiyo baada ya kukutana, taratibu nyingine za kisheria zitafuata.
Nje ya mahakama tangu majira ya asubuhi hii leo, idadi kubwa ya wafuasi na wapenzi wa chama cha CHADEMA ilionekana, wengi wakiwa wamekuja hapa wakieleza kutaka kufuatilia kesi hii ya mwenyekiti wao Freeman Mbowe. Hata hivyo, katika maeneo yote haya kulionekana ulinzi mkali wa jeshi la polisi ukiwa umeimarishwa, lakini baadhi ya wafuasi na wanachama hawa wa CHADEMA ambao walikuwa wameonekana wamebeba mabango na kusimama mbele ya mahakama hii, jeshi la polisi liliwakamata baadhi yao na kuwaweka chini ya ulinzi.
Nimekuja hapa kwa sababu Mbowe amepewa kesi ya ugaidi wakati sio gaidi. Lengo la Mbowe na wanachadema kwa ujumla na Watanzania kwa ujumla tunataka katiba mpya. Na kama kuja hapa ni dhambi, kama hivi unavyoona maaskari wanatualasi, wanatufukuza. Kweli ni sheria ipi inayomfanya askari amfukuze mwananchi anapokuwa mahakamani? Ni uonevu, bado ni uonevu, bado tunafanyiwa vitendo vya uonevu.
Kinachoendelea dhidi ya mwenyekiti wetu ni uonevu, si tu kwa mwenyekiti, isipokuwa ni kwa wananchi wote, kwa sababu katiba mpya ni takwa la wananchi, wala si takwa la mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia. Kwa hiyo na mimi kama mwenyekiti ninayeamini kwamba Mbowe anachokitetea ni kwa ajili yangu mimi, wala si kwa ajili yake yeye, na hata hayo mapigo na majeraha yanayofanyiwa ninahisi kwamba nishiriki pamoja naye, hata angalau nikamuone. Lakini kitu kingine kinachoendelea hapa ni jeshi la polisi ambalo linahakikisha kwamba linataka kumzuia kila mmoja asizungumze. Ukionekana unazungumza kuulizia habari za Mbowe unakamatwa.
Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na bila shaka Idi Uwesu utaendelea kufuatilia kwa karibu sana kuhusiana na hiyo kesi inayotarajiwa kuendelea hapo kesho jijini Dar es Salaam. Na mkuu wa shirika la kimataifa la maendeleo Marekani USAID ameelezea wasiwasi kuhusu idadi inayoongezeka ya watu waliokoseshwa makazi katika maeneo yanayozunguka Tigray, mkoa uliogubikwa na ghasia kwa miezi 9. Samantha Power akizungumza na waandishi wa habari baada ya kushinikiza serikali ya Ethiopia kupunguza kizuizi cha misaada ya kibinadamu kwenda Tigray ambako maelfu ya watu wanakabiliwa na njaa kali, ukiwa mzozo mkubwa wa njaa ulimwenguni katika mwongo mmoja.
As of 2 days ago,
Katika siku mbili zilizopita, magari makubwa 153 yaliyokuwa na bidhaa za misaada yaliweza kuingia Tigray. Kwa hiyo katika kipindi kati ya Julai na Agosti 2, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, kilichohitajika ni magari 1500 na idadi ya magari yaliyoingia yaliyoweza kupita ni 153, ambayo ni sawa na asilimia 10.
Serikali ya Ethiopia katika wiki za hivi karibuni imeyashutumu makundi ya misaada kuwapatia silaha wanajeshi wa Tigray bila kutoa ushahidi na kusitisha kazi za mashirika mawili ya kimataifa ya misaada, wakati wakilishutumu kundi la madaktari wasiokuwa na mipaka pamoja na baraza la wakimbizi la Norway kutoa taarifa za upotoshaji. Zaidi ya watu milioni 5 wanahitaji msaada katika eneo la Tigray.
the U.S. is watching with great alarm.
Marekani inaangalia kwa tahadhari kubwa mzozo ulioanza Tigray. Sasa unaanza kusambaa. Sasa tunakadiria kuwa kuna labda watu 76,000 waliokoseshwa makazi huko Afar na wengine 150,000 katika eneo la Amhara baada ya upanuzi wa kijeshi wa TPLF katika majimbo jirani.
Tigray bado haina mawasiliano na ulimwengu wa nje na mitandao ya mawasiliano iko chini, na kuna barabara moja tu kwa ajili ya misafara ya misaada ambayo inakabiliana na vituo vya kadhaa vya ukaguzi na upekuzi. Tukitoka katika taarifa hiyo, tuangalie habari nyingine ambapo makamu wa kwanza wa rais wa Sudan Kusini Riek Machar amewashutumu viongozi wa kijeshi mahasimu wake ambao wametangaza kuwa wameondolewa katika uongozi wa chama na jeshi wakijaribu kuzuia utaratibu wa amani nchini humo. Chama cha SPLM-IO kimesema kilimwondoa Machar Jumatano, ambaye alisaidia kumshinikiza mshirika wake Salva Kiir kwenye makubaliano ya amani ya mwaka 2018 na kuunda serikali ya umoja baadaye kwa kudhoofisha mageuzi. Lakini katika taarifa iliyotolewa mwishoni mwa siku hiyo, Machar alisema wale ambao walitoa taarifa hiyo hawakuwa wanachama wa baraza la uongozi la kijeshi. Tamko hilo liliandaliwa na kuwezeshwa na waharibifu wa amani, Machar alisema katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa ofisi ya kisiasa ya chama chake. Lengo kuu la hatua hiyo ilikuwa ni kuzuia vikosi vya jeshi kuingizwa katika uongozi wa kitaifa. Amesema hiyo ni moja ya malengo muhimu ya makubaliano ya amani. Vilevile Marekani imefikisha miezi 6 ya kuwa na kesi mpya za juu za COVID-19 kukiwa na maambukizo zaidi ya 100,000 yaliyoripotiwa Jumatano kwa mujibu wa hesabu iliyotolewa na shirika la habari la Reuters, wakati kirusi Delta kinasambaa katika maeneo ambayo watu hawakuchoma chanjo. Marekani inaripoti zaidi ya kesi 90,000 kwa wastani wa siku 7, ikiwa ni ongezeko mara 5 chini ya mwezi mmoja. Data za Reuters zimeonyesha hivi leo zimeonyesha Jumatano. Wastani wa siku 7 unatoa picha sahihi zaidi jinsi kesi zinavyozidi kuongezeka kwa haraka, kwani baadhi ya majimbo yanaripoti maambukizo mara moja au mbili kwa wiki. Naye mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza Dr. Anthony Fauci amesema katika wiki zijazo kesi hizo zinaweza kuongezeka kufikia 200,000 kwa siku kutokana na maambukizo makubwa ya kirusi Delta. Kirusi cha Delta hapo awali kiligunduliwa nchini India, kinahusika na asilimia 83 ya kesi zilizoripotiwa Marekani. Hiyo ni kwa mujibu wa kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa. Na tukiwa bado tuko hapa hapa Marekani, taarifa nyingine ni kwamba moto mkubwa wa msituni uliosababishwa na upepo umeharibu mji wa mlimani kaskazini mwa California na kusababisha eneo kubwa la mji huo kubaki majivu, na wafanyakazi wa zimamoto wakijipanga kupambana na moto mwingine huku kukiwa na hali hewa ya hatari. Moto wa Dix uliwaka kwenye eneo kavu na upepo mkali ulienea hadi mji wa kaskazini wa Sierra Nevada huko Greenville Jumatano jioni.
Maafisa wa zimamoto wamethibitisha kuwa baadhi ya majengo yaliharibiwa na moto, lakini hawakutoa taarifa zaidi. Picha za video zinaonyesha moto ukiwaka usiku kucha. Moto huo uliodumu kwa wiki 3 umesambaa kwa zaidi ya maili za mraba 428 kwenye kaunti za Plumas na Butler. Na hivi sasa basi Idi Ligongo anatuletea mkusanyiko wa habari mbalimbali kutoka kote ulimwenguni.
Hali ya wasiwasi inaongezeka nchini Zambia kuelekea uchaguzi wa rais wiki ijayo, ambapo imeshuhudiwa hali ambayo haijawahi kuonekana ya kusambazwa kwa wanajeshi kukabiliana na ghasia. Uchaguzi wa Agosti 12 utakuwa na upinzani baina ya Rais Edgar Lungu mwenye umri wa miaka 64 na Hakainde Hichilema mwenye umri wa miaka 59 ambaye utakuwa uchaguzi wake wa sita kushiriki. Wafuasi kutoka pande zote mbili, majembe na mapanga, wamehasimiana mara kwa mara toka kuanza kwa kampeni mwezi Mei na kusababisha vifo vya watu watatu kwa mujibu wa polisi. Vifo vyote vimetokea kwa wanachama wa chama tawala cha Patriotic Front PF. Ghasia hizo nyingi zimetokea katika maeneo ya Lusaka ambako ni ngome ya Rais Lungu na majimbo ya kaskazini na kaskazini magharibi yakiwa na upinzani dhidi ya chama cha PF na chama kikuu cha upinzani United Party for National Development UPND. Serikali ya Nigeria imewakamata watu watatu wakiwa na kiwango kikubwa cha viungo vya wanyamapori ikijumuisha kakakuona na meno ya tembo vilivyokuwa vikisafirishwa kwenda Asia Kusini Mashariki. Mkuu wa idara ya forodha na mipaka ya Nigeria amesema nyara hizo za serikali zina thamani ya dola za Kimarekani milioni 54 na zilikamatwa katika eneo la Lekki mjini Lagos. Amesema wamekamata tani 18 za magamba ya kakakuona na takribani tani moja ya meno ya tembo. Nyara hizo zinaaminika zimetokea Jamhuri ya Afrika Kati na zilikuwa zisafirishwa kwenda kusini mashariki mwa Asia. Kakakuona ambao ni wanyama wanaotoweka kwa kasi ni mmoja ya wanyama wanaosafirishwa sana duniani kutokana na mahitaji yake ya magamba kwa ajili ya kutumika kwa matibabu ya asili ya Kichina. Mamia ya watu waliandamana pamoja na wabunge katika mji mkuu wa Pakistan kuonyesha mshikamano na Kashmir. Maandamano hayo ya mjini Islamabad yametokea katika maadhimisho ya pili ya uamuzi wa India kufuta mamlaka kiasi ya eneo hilo lenye kuzuiwa. Rais wa Pakistan Arif Alvi aliandamana na mawaziri wengine na wabunge, huku waandamanaji wengine wakipeperusha bendera ya Kashmir. Pakistan na nchi jirani yake ya India zote zinadai Kashmir iliyo moja, zikidai umiliki wake. Waziri Mkuu Narendra Modi Agosti 2019 alibatilisha kipengele cha 370 katika katiba ya India kinachotoa haki ya Kashmir kuwa na katiba yake na mchakato wa kufanya maamuzi yake, isipokuwa masuala ya ulinzi, mawasiliano na mambo ya nje. Na vikosi maalum vya Russia na Uzbekistan vimefanya mazoezi ya pamoja nchini Uzbekistan wakati ambapo kuna hali ya ukosefu wa uthabiti katika nchi jirani ya Afghanistan, kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Russia. Wanajeshi 1500 walishiriki katika mazoezi hayo kwenye kituo cha mafunzo cha Termez na Uzbekistan, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi. Madhumuni ya mazoezi hayo ni kutoa mafunzo kutokana na uwezekano wa vitisho na kuongezeka ushirikiano kwa vitendo kuhakikisha usalama na uthabiti wa eneo hilo. Katika wiki za hivi karibuni, Taliban imefanikiwa kushinda katika mapigano na sasa inashikilia eneo muhimu la mpaka wa Iran, Uzbekistan, Tajikistan na Pakistan.
Barabara kabisa, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tunayo mengi ya kukuarifu, ambapo pia tutaangalia suala la msitu na utunzaji wake huko nchini Kenya. Sunday Shomari atakuwepo hapa kwa ajili ya taarifa za michezo na hasa michuano ya Olimpiki inayoendelea Tokyo, Japan.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa, mtazamaji, ni sehemu ya pili ya matangazo haya ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na tunaanza na taarifa kwamba uharibifu wa misitu ni changamoto kubwa barani Afrika, sababu kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa. Zaidi ya kilomita 93,000 za mraba za msitu barani Afrika zimeharibiwa kufuatia ukataji wa miti kiholela kila mwaka na hivyo kutatiza vyanzo vya maji, huku viumbe wanaotegemea misitu wakihangaika. Hata hivyo, juhudi mbalimbali zinazoshirikisha serikali ya Kenya, washirika kama vile WWF na wanakijiji zinaendelea kurudisha hadhi ya misitu katika maeneo ambayo yanatambuliwa kuwa vyanzo vya maji nchini Kenya. Amina Chombo ametembelea eneo la Naivasha na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Msitu wa Aberdares ni mojawapo ya vyanzo vya maji ya mabwawa ya Sasumua na Ndakaini, maji yanayotegemewa na wakazi wa mji mkuu Nairobi. Licha ya faida zake, mioto, shughuli za kilimo, uchomaji wa mkaa pamoja na shughuli zingine za binadamu zimechangia uharibifu wa msitu huu. Kuokoa hali, makundi ya kijamii ya uhifadhi wa misitu, serikali pamoja na shirika la WWF Kenya yanaendeleza juhudi kurudisha hadhi ya msitu huu. Wakulima 400 kutoka jimbo la Nyandarua wanahusishwa katika mradi huo wa kupanda miti katika msitu huu unaolindwa na serikali.
Kuna wakati watu walikuwa na ile mafikira, wanaona ni kama kwamba hii misitu ni ya serikali. Kwa hivyo walikuwa na widana na wale watu ambaye wanachunga misitu, na unajua sio wengi. Kwa hivyo akijua ako pande hii, nao wanarudi pande hii, wanaanza kukata miti.
Shughuli za kilimo zikiwa moja ya chanzo cha uharibifu wa misitu. Mradi huu unatumia mpango wa kugawia wakulima vipande vya mashamba ndani ya msitu ambako wanaruhusiwa kukuza mimea pamoja na miti. Wakulima hao huondolewa pindi miti inapokuwa mikubwa. Hapa ni kilimo cha mimea inayotumia muda mfupi kama vile viazi, mahindi, mboga na kadhalika.
Sisi tunalima, ukichunga mti huwezi haribu, ili hata kama ni serikali ikikuja kama shamba hili langu, wanakuta shamba iko na miti yenye ilipandwa, na nahakikisha hakuna mti mwenye umeharibiwa.
Shirika hilo sasa linapangia kugawa miche ya matunda itakayowafaidi wakulima. Tayari utunzaji wa msitu huu unaleta faida, maji yameongezeka, samaki wakipatikana katika mito eneo hilo, wakazi wa Kinangop Kusini wakipunguziwa matatizo ya kutafuta maji.
Sana sana tunafikiwa na maji. Wakati misitu yetu imekuwa mizuri ama iko na miti mingi, mvua inaongezeka. Kunawezekwa ma intakes huko kwa msitu. Alafu hao watu wa water providers wanatupatia maji kwetu manyumbani. Kwa hivyo hatuendi bali kuchota maji.
Dhamira ya mradi huu vile vile ni kusaidia Kenya kufikia malengo ya kupanda hekari milioni 5.1 ya misitu iliyoharibiwa kufikia mwaka 2022 chini ya Bonn Challenge.
Jamii ndio wale wako kando ya misitu, na kwa miaka zote tangu zamani ni jamii ndio wamekuwa sana sana wakuhusika na serikali kwa hizi mambo za kurestore hizi mamisitu. So tunaona ni muhimu jamii wakati wanaona kuwa wameshirikishwa na wanaona muhimu, ni vizuri zaidi kuliko labda kusema sisi pekee yetu tutafanya kazi ama serikali pekee itafanya kazi.
Kaskazini mwa Kinangop, utunzaji msitu wa aina nyingine unatekelezwa. Hapa wakulima wanahimizwa kupanda miti kulinda rasilimali za maji, ikiwemo mito inayochangia maji katika ziwa Naivasha. Zaidi ya wakulima 900 wanapanda miti kando kando ya mito mbalimbali na pia kwenye mashamba yao binafsi. Hii inapunguza mmomonyoko wa udongo na pia hamu ya kukata miti katika msitu wa Aberdare.
Wakati tuliacha mambo ya kupanda kwa mito, tukaingia on farm, tukaona tukipanda kwa mito peke yake, baadaye watu tena watarudi kwa mito kukata ile miti iko kwa mito. Tukaona tuanze hata on farm, ndio watu baadaye kwenda kukata ile miti iko kwa mto, watakata kwa mashamba yao.
Kidole kimoja hakivunji chawa. Ushirikiano wa serikali, mashirika yasiyo serikali ya kutunza mazingira pamoja na wanajamii wanaoishi pambizoni mwa misitu wanaendelea na kurudisha hadhi ya misitu kwa kupanda miti na vilevile kuendeleza kilimo ambacho kinastahimili maeneo haya. Misitu hii ni muhimu kwa vyanzo vya maji Afrika Mashariki. Amina Chombo, VOA, ndani ya msitu wa Aberdare.
Kazi nzuri Amina Chombo, taarifa ya kitafiti lakini ya kimaendeleo, na bila shaka mradi huo utafanikiwa basi kurejesha hadhi ya misitu katika eneo si tu Kenya lakini Afrika Mashariki. Ni Alhamisi na tunayo makala ya burudani ambapo hivi leo tunaarifiwa kwamba maambukizi ya COVID-19 duniani yamebadili mifumo ya maisha na jinsi sekta nyingi zinavyoendeshwa. Hii imelazimu binadamu kubadili jinsi wanavyohusiana na kuendesha shughuli zao, japo wanahakikisha wamejifurahisha. Ripota yetu wa Mombasa, Salma Mohamed, anatufahamisha kuhusu mpango wa Park and Vibe, mfumo unaoruhusu kujisherehesha katika maeneo ya wazi.
Kazi ni kazi na baada ya kazi ni mapumziko. Mombasa, vijana wamebuni mfumo wa aina yake wa kujistarehesha licha ya kuwepo masharti makali ya kuzuia maambukizi ya korona. Kuna wale wanakwenda katika fuo za bahari kujistarehesha, wengine wakifika bustani kama hii, sehemu tofauti sana na baa au kumbi za starehe. Park and Vibe kama inavyofahamika ni mtindo ambao unakutanisha wapenda starehe sehemu wazi. Hapa kuna burudani la mziki, vyakula, vyote hivi vikifanyika chini ya masharti ya kuzuia korona.
Since COVID-19 ianze, watu wamekuwa wakikaa indoors, ukienda out kama Anuba, Ming, yani watu wako ina mahali penye pamefungika. So tukafikiria tukaona tuite watu nje mahali kuko open ambako kuna upepo, COVID-19 regulations zinakuwa zinafuatiliwa. Ndio tukafikiria Butterfly Pavilion, tukaleta mahali kama hapa.
Hii ni awamu ya 5 ya Park and Vibe Mombasa, awali zilizopita zikiangazia maudhui mbalimbali kama vile burudani la mziki wa kale, burudani la mziki wa wasanii wa Afrika ama Afrika Mashariki na kadhalika. COVID-19 imeilazimu serikali ya Kenya kuweka sera kali ambayo imelazimu kumbi za burudani kufunguliwa kwa muda mfupi uliowekwa. Hii imetatiza ajira kwa vijana wengi katika sekta utalii na burudani. Miongoni mwa wanaoteseka ni waimbaji, ma DJ na watoa huduma katika hoteli na baa.
Kuanzia COVID ikuje, kumekuwa na challenges mingi. Unajua kama tulifungiwa, tulikuwa nje ya kazi kwa muda fulani, alafu bado tumerudi, lakini bado sio hivyo sana. So hii Park and Vibe imecreate yani ile opportunity.
Park and Vibe imevutia watu kutoka tabaka mbalimbali na pia umri, wakiwemo wale kutoka mataifa jirani kama vile Uganda.
Love it. I'm having a good time, time of my life. Bana nyomerwa.
Tulihitaji at least muonekano wa nje kidogo, tulikuwa tushazoea kuwekwa ndani sana.
Salma Mohamed, VOA Mombasa.
Safi kabisa. Na baada ya burudani hizo za Park and Vibe, sasa nampisha Sunday Shomari kutuarifu zaidi kuhusu michezo ya Olimpiki inayoendelea Tokyo, Japan. Sunday Shomari, umejaa kama pishi la mchele, karibu.
Bila shaka Maria, niko tayari kabisa kwa yale yanayojiri kule Japan kwenye Olympic. Hatimaye bara la Afrika tena limefanikiwa kupata medali nyingine baada ya Hugues Fabrice Zango kutoka Burkina Faso kushinda medali ya shaba katika mchezo wa kuruka kwa umbali ikiwa ni mita 17.57. Alitoa nchi yake kimasomaso baada ya kuweka historia ya nchi hiyo kupata medali yake ya kwanza ya Olympic katika historia yake. Naye Mreno Pedro Ricciardo alishinda medali ya dhahabu kwa kuruka urefu wa mita 17.98, na Yaming Zhu wa China alipata medali ya fedha akiwa ameruka mita 17.57. Na kwingineko, katika upande wa mpira wa kikapu wanaume, Marekani imeendelea kuonyesha ubabe wake licha ya kwanza kwa tabu michuano ya Olimpiki baada ya kufanikiwa kuingia fainali hii leo. Marekani imeweka macho yote kwenye dhahabu baada ya kuitungua timu ya Australia the Aussies Kwa jumla ya pointi 97 kwa 78 katika mchezo ambao nyota wa Marekani Kevin Durant alipachika jumla ya pointi 23 akifuatiwa naye Devin Booker aliyepachika pointi 20. Marekani sasa ilipata ushindi lakini baada ya kuwa nyuma kwa pointi 15, ikipelekea wasiwasi kwamba huenda wangeumbuka tena, lakini wakadhihirisha kwamba bado wao ni moto wa kuotea mbali, timu bora duniani. Mchezaji Patty Mills wa Australia alipachika jumla ya pointi 15 kwa timu yake. Na timu ya soka ya wanawake ya Marekani hali kadhalika imefanikiwa kupata medali ya shaba. Hii ni baada ya kuifunga kwa tabu Australia bao 4-3 katika mchezo wa kugombea medali ya shaba, ambapo mchezaji nyota wa Marekani Megan Rapinoe alipachika mabao mawili ya kwanza kabisa, na mchezaji mwingine mkongwe wa Marekani Carli Lloyd alipachika mabao mawili mengine. Alifanikiwa kuweka kambani bao la tatu kunako dakika za majeruhi za kipindi cha kwanza, na katika bao la nne lilipatikana kipindi cha pili. Na kwa upande wa Australia hakubali kufa kirahisi. Sam Kerr alipachika bao la kwanza kunako dakika 17 akiunganisha krosi nzuri, na bao la pili lilifungwa naye Caitlin Foord, wakati Emily Gielnik alipachika bao la tatu kunako dakika ya 90 kwa shuti la mzunguko kwenye kisanduku cha adhabu na kumshinda kipa wa Marekani Adriana Franch na kufanya mchezo huo kumalizika kwa jumla ya magoli 4-3. Mchezo ulikuwa ni mkali kweli kweli. Lakini basi kwa upande mwingine, katika mpira wa kikapu Marekani wanawake nao pia wamefanikiwa kusonga mbele kwenye nusu fainali. Hii ni baada ya kuwatoa Australia kwa jumla ya pointi 79 kwa 55, wakiongoza mchezaji maarufu Brianna akipachika ndani pointi 23 na Griner Brittany akipachika ndani pointi 15 na kufanikiwa kusonga mbele. Sasa basi watakabiliana na Serbia ambao waliishinda China katika nusu fainali kesho Ijumaa, na Ufaransa ambao walishinda Uhispania kwa pointi 67 kwa 64 watakabiliana na wenyeji Japan ambao walifanikiwa kutoa Ubelgiji kwa jumla ya pointi 86 kwa 85. Mchezo ulikuwa ni mkali sana, pointi moja tu iliweza kubadilisha mambo. Basi hayo ni mambo ambayo baadhi yamejiri katika michuano ya Olympic. Nirudi kwako Mary Mgawe.
Sande, kwa ufupi tu nimesoma mahali leo kwamba Afrika Mashariki kipindi hiki wamejitahidi kidogo.
Wamejitahidi sana Maria. Kama unavyoona Uganda wametoka na medali ya dhahabu. Hali kadhalika Kenya, kama ulivyoona mbio za wanaume, waliondoka wanaume wawili wa Kenya, mmoja dhahabu na mwingine pia medali ya shaba na medali zingine. Na hivi sasa kama unavyoona Burkina Faso, hii ni mara ya kwanza kuondoka na medali ya shaba. Kwa hiyo kwa hakika kuna mafanikio kwa upande wa Afrika ya kujivunia. Ghana baada ya miaka 27 kuna medali ya shaba kwenye upande wa boxing, kitu kwa kitu. Kwa hiyo ama kwa hakika kuna mengi.
Najua hilo ndio eneo lako. Sasa weekend hii tutarajie nini, na lakini pia kwamba mashindano haya yanakamilika lini?
Naam, mashindano haya yanakamilika Jumapili. Kwa hiyo basi Jumamosi kuna baadhi ya mechi za finali zinachezwa, na kama unavyoona timu za mpira ndio zitakumbana Jumamosi, na hali kadhalika mechi za mpira mshindi wa pili zitakuwa Ijumaa. Kwa hiyo mengi yanakuja kuweza kukamilisha, alafu Jumapili kutakuwa na sherehe kubwa ya kufunga ambayo hautakiwi kukosa kuiona. Mengi yatakuwa pale.
Najua kipindi kilichopita ulikuwepo huko, wakati huu imeshindikana COVID.
Wakati wa kombe la Afrika ndio nilikuwa pale Misri.
Barabara kabisa. Shukran sana mpenzi mtazamaji kuwa nasi katika matangazo haya ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na hapa studioni leo nilikuwa nashirikiana na mwenzangu Sunday Shomari katika masuala hayo ya michezo. Tuonane tena kesho panapo majaliwa. Nikutakia usiku mwema kwa sasa. Shukran.